Salamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa mabenda ya kukaanga. Upishi huu ni rahisi sana, makinika nami hadi tamati. Kitunguu maji kimoja kilichokatwakatwa, karoti mbili zilizogretiwa, kitunguu saumu kilipondwa vijiko 2 vya chai, ndimu kipande, pilipili boga kimoja iliyokatwakatwa pamoja na dania moja, mabenda yetu kilo 1 iliyokatwakatwa, tomato tatu, nyanya zilizokatwakatwa, dania ya unga kijiko cha chai, manjano kijiko cha chai na chumvi kijiko cha chai. Katika sufuria yetu motoni tutaweka mafuta vijiko 4, 4 tablespoon. Tutaweka kitunguu chetu maji, tuanze kukaanga vizuri, kisha kitunguu maji kimeiva kabla ya kuendelea na vingine. Baada ya hapo tutaweka pilipili boga yetu. Baada ya kitunguu kishaiva, tutaweka pilipili boga yetu, tutakoroga vizuri, hakikisha pilipili boga yako haishiki na pia haiivi sana ikavurujika. Tutakoroga vizuri. Pilipili boga likishaiva, tutamimina ile kitunguu saumu chetu ambacho tumeponda vijiko 2 vya chai. Tutakoroga vizuri, kisha nacho pia kimechanganyika vizuri na vitunguu pamoja na pilipili boga kwenye sufuria. Baada ya hapo tutachukua ile tomato zetu, tomato nyanya ambazo tumekata tatu zile, tutamimina hapo ndani. Tutakoroga vizuri pia, hakikisha zimechanganyika vizuri na mafuta. Baada ya hapo tutachukua ile dried ingredients, manjano, coriander powder, dania na chumvi, tutamimina hapo ndani. Tutakoroga pia vizuri ichanganyikane na tomato. Baada ya hapo tutachukua zile carrots zetu ambazo tumegrate, tutamimina hapo ndani. Tutakoroga vizuri pia, tutakoroga vizuri kisha nazo zimechanganyika na tomato vizuri. Tutachanganya vizuri, hakikisha zote zimechanganyika vizuri yani. Tutaacha ziive kama dakika 5 hivi ziive tomato pamoja na carrot. Baada ya tomato zishaiva, tutachukua yale mabenda yetu pamoja na dania, tutamimina ndani ya sufuria vizuri. Tutamimina, tutakoroga sasa, tukoroge vizuri ichanganyikane pamoja na tomato. Hakikisha zimechanganyikana zote, dania zako na hayo mabenda pamoja na rojo la tomato zimechanganyikana vizuri. Baada ya hapo sasa tutachukua ile ndimu yetu kipande, tutakamulia kwenye mabenda yetu. Ndimu ama limao, utatumia pia limao, kama huna ndimu utatumia limao. Sasa siri ya hii ni kufanya ile mabenda yajue na tabia yako ya kuteleza mtelezo. Sasa hii inakata kabisa ile mtelezo na mabenda yanakuwa sawa sawa. Kwa hivyo hii ndio siri ya kufanya mabenda yako yasiwe na mtelezo mtelezo. Mabenda yetu yako tayari, tushaandaa haya. Unaweza kutolea kwa chochote unachokipenda, aidha ni ugali, ni chapati, ni mkate. Natumai mtayapenda mapishi yangu haya rahisi, nanyi mtajaribu. Bye bye.